Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kakolanya aibuka na kauli hii Simba. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe nitakayekuletea taarifa hii. Twende mwanzo hadi tamati mwa taarifa hii, lakini kumbuka kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video hii, kisha itakuja kengele. Basi hakikisha unaibonyeza mara moja ili kupata notification pale tu tunapoweka habari kwa muda na wakati sahihi. Gumzo la mashabiki ni kwamba Beno Kakolanya anaweza kumweka bench Aishi Manula. Amesaini mkataba wa miaka 2 Msimbazi, lakini ametamka kwamba moto utawaka. Kakolanya kujiunga na Simba ni wazi ya vita ya namba itazidi kukolea kwenye kikosi hicho ambacho kinaongozwa na Tanzania One Aishi Manula akisaidiana na Deo Munishi pamoja na Ali Salum. Kirekodi ushindani utazidi kuwa mkubwa, lakini Manula bado ataendelea kuwa bora kutokana na kuwa na rekodi bora zaidi na kwenye ligi akionekana kuwa vizuri zaidi. Lakini makipa hawa kila mmoja ana rekodi yake katika msimu uliomalizika hivi karibuni wa 2018 2019 ambao Simba ilikuwa ni bingwa. Katika msimu uliopita Kakolanya akiwa na Yanga alicheza mechi 8 tu za ligi kuu bara na kwenye michezo hiyo miwili pekee ndiyo aliruhusu mabao. Hivyo Kakolanya alikuwa ana clean sheet 6 katika mechi 8 ambazo alicheza, akiruhusu bao la mechi ya Mtibwa ambayo walishinda 2-1 na sare dhidi ya Ndanda 1-1. Huku Manula yeye akionekana kuwa bora zaidi kuliko wenzake baada ya kucheza mechi 29 na kutoa jumla ya clean sheet 21 kati ya mechi ambazo alidaka kwenye ligi kuu. Huku Dida akidaka mechi 9 na katika mechi hizo mbili aliruhusu mabao mechi dhidi ya Biashara ambayo ilikuwa ni 1-1 na KMC 2-1. Kwa upande wa Ali Salum ambaye ni kipa kinda, yeye alicheza mechi moja baada ya Manula kuumia na kutolewa akiwa na mchezo wa pili wa ligi wa msimu uliomalizika dhidi ya Mbeya City, na Simba ilishinda mabao 2-0 katika uwanja wa Taifa. Dream TV ilizungumza na kipa huyo mpya Beno Kakolanya kuka mwenyewe. Swala la ushindani wa namba kati yangu na Manula na Dida sema mimi, lakini kocha ndiye atakayeamua kati yetu nani ana kiwango bora na aweze kutumia na kupanga uwanjani. Nimejipanga vizuri kupambana na kupata namba ndani ya Simba, sababu nilipokuwa nje sikuwa nimekaa tu, bali nilijiandaa na kufanya mazoezi kwa bidii zote na hilo litaonekana, alisema Kakolanya ambaye aliwahi kutamba na Prison ya Mbeya. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe. Endelea kujoin na sisi kwa kutufuatilia, ambapo tutakuwekea habari tofauti tofauti ya michezo, burudani, siasa, uchumi na zinginezo. Bye bye.